Tena tuanze kujipanga 2029, na nina imani Mwenyezi Mungu atatuweka mpaka hiyo 2029, kwa sababu tuanze kuambia ndugu zetu wale ambao wako nje, wakati wa sensa ndio muhimu, sio wakati wa kura. Sensa ndio ya muhimu. Tuambie watu wafuate mfano wa familia ya Bwana Yesu. Maanake Bwana Yesu hapo nyuma, wakati kulikuwa ni kuhesabiwa, alitoka mbali na familia yake na kaenda kwao kuhesabiwa. Tuambie ndugu zetu wote ambao wako nje kando ya Taita na Taveta, wako Mombasa, Nairobi, Kilifi, kwenginepo, wakati wa kuhesabiwa, kama mtu ni mzalendo na anapenda Taita na Taveta, naye ni Mtaita na Mtaveta, tafadhali aje ahesabiwe hapa, ndio mtaona barabara zitakuwa vizuri, elimu itachangiwa mzuri, masuala ya afya yatakuwa vizuri. Lakini sasa mahali tupo, tuko hatarini, kwa sababu ule mgao mali tumefikia ni mishahara tu. Sasa ni matatizo juu na hali sisi tuko wengi ifikapo, maanake wakati wa kura sisi tunasema watu wa Mombasa, Nairobi waje, lakini namwelezeni kura, hata mkiwa watu 40 mkipiga, nikipata 21, wale wengine wagawanye 19, tayari nimefuzu. Lakini chakula mgao, census, hiyo ndio ya muhimu. Sasa sisi tumedanganyika, kila siku tunasema kura, kura, kura. Si kura, census, especially mgao wa Kenya wa sasa hivi. Namwelezeni tuko 340,000, wakati sisi tunapata ma 4 billion, 5 billion, kina Kwale na Kilifi wanapata 10 billion, Kilifi wanapata karibu mara nyingi.